Life. We are the Legacy of Africa. Africa.
Bwana mtazamaji, sasa ndo nimefika kwa chifu mwenyewe, ataenda kujitambulisha, anafahamika kwa majina gani, lakini pia ni chifu wa wilaya gani, lakini atatuambia majukumu yake na mambo mengi kutoka kwake tutaenda kujifunza na kusikia pia. Karibuni sana, uendelee kunifuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibuni sana. Naomba tukufahamu, unafahamika kwa majina gani?
Mimi kwa jina naitwa Chief Alfred Kayombo. Kabila langu ni Mpangwa, natoka wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe.
Okay. Okay. Bwana mtazamaji amesema anaitwa Chief Alfred Kayombo, anatokea katika wilaya ya Ludewa, lakini pia mkoa wa Njombe.
Alfred Kayombo.
Bwana chifu, mimi nimekuja nijifunze kwamba wewe ni chifu wa hichi kijiji ulichopo au ni chifu wa wilaya au ni wa mkoa au ni wa taifa? Naomba utujuze tuweze kujua kuhusu uwanda wako wa uchifu.
Mimi sawa sawa. Mimi cha kwanza ni chifu wa wilaya ya Ludewa.
Okay.
Ni chifu wa wilaya ya Ludewa na pia ni chifu msimamizi, msemaji mkuu wa machifu nyanda za juu kusini, mikoa sita: Mbeya, Iringa, Njombe, Songwe, Rukwa, Lindi, Mtwara na Ruvuma. Kwa hiyo mimi ndiye mwakilishi na msaidia mwenyekiti wetu wa machifu Tanzania, Anthony Caesar,
Mtazamaji umeona huyu ni mtu mkubwa sana kitaifa. Amesema kwamba mwenyekiti wa machifu anaitwa Anthony Caesar, lakini yeye Chief Kayombo yeye ni katibu wa machifu nyanda za juu kusini.
nyanda za juu kusini.
Ni nafasi kubwa sana hiyo. Umeona kwamba namna gani Tanzania tuna hazina ya watu ambao tayari wanaendesha au wanaongoza mikoa zaidi ya miwili. Bwana Chifu, katika wilaya hii yanapatikana makabila gani?
Katika wilaya hii kuna kabila kubwa, kabila la Wapangwa ambalo linachukua tarafa tatu,
Okay.
lakini kuna kabila dogo la Wakisi tarafa moja, lakini kuna kabila la Wamanda linalo linatoka tarafa moja.
Okay.
Kwa hiyo huko kwenye tarafa huko kuna sub chief na kwa Masasi na tarafa ya Manda kuna sub chief kule kwa Wamanda
Okay. Kwa hiyo okay, sawa. Kwa hiyo hii wilaya ina tarafa tano.
ina tarafa tano.
Okay. Ili kabila la Wapangwa ndo limechukua sehemu kubwa, tarafa tatu.
Limechukua tarafa tatu, tarafa ya Liganga, tarafa ya Mlangali na tarafa ya Mawengi.
Okay. Okay.
Hawa ni Wapangwa.
Hao ni Wapangwa. Wapangwa ni watu wa namna gani?
Wapangwa ni wakulima wa mazao ya chakula na biashara, wanakaa kanda ya mlimani.
Okay.
Kanda ya mlimani wanalima mazao ya chakula, wanalima mahindi, wanalima mbaazi, wanalima viazi mviringo, wanalima mahindi, lakini zao la biashara wanalima zao la chai.
Okay. Kwa hiyo ni jamii ya wafugaji.
Na pia ni jamii ya wafugaji, pia wanafuga
Okay. Lakini wamebezi sana kwenye ukulima.
kwenye ukulima.
Okay.
Lakini kabila la Wakisi na Wamanda wao wapo kando kando mwa ziwa Nyasa, wanajishughulisha na shughuli za uvuvi
Okay. Okay, uvuvi. Kwa hiyo shughuli zilizoko katika wilaya hii kubwa sana ni wakulima na wavuvi.
na wavuvi na wachimbaji wadogo wadogo wa madini.
Okay. Ni aina gani ya madini yanayopatikana katika wilaya hii?
Wilaya Ludewa tuna hazina ya madini, tuna madini ya chuma Liganga, tuna madini ya makaa ya mawe Mchuchuma, lakini tuna madini ya dhahabu, tuna kopa, yapo pia wilaya ya Ludewa hii
Okay. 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 Kwa hiyo tayari mna hazina ya maliasili nyingi sana za kutosha, lakini ni sehemu ambayo ina milima.
sana.
Kwa hiyo swala la mafuriko huku sio rahisi sana.
Huku sio rahisi kwa sababu huku ni nyanda za juu kusini, pia kuna milima mingi, lakini ndiko Kwenye milima Livingstone.
Okay. Okay.
Safu ya mlima Livingstone imeanzia wilaya ya Ludewa ikienda Mbeya.
Okay. Okay. Vipi unaweza ukatupa historia kidogo ya wilaya hii? Kuna mambo gani ambayo ni ya kipekee ambayo ni tofauti na wilaya zingine katika mikoa ya Tanzania?
Kwa kweli katika wilaya hii kwanza wilaya hii ipo mpakani mwa Tanzania.
Mm. Okay. Mm.
Kabila hili la Wapangwa cha kwanza lilishiriki vita ya Majimaji.
Mm. Okay.
Hapa tunapozungumza kijiji cha Mdilidili kata ya Lugarawa wilaya ya Ludewa, ndani ya kijiji hiki ndipo yalipotokea mapigano ambayo sehemu hiyo inaitwa Ihomanilo, lakini katika historia ya Tanzania imeweza kusahaulika.
Mm. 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 Okay. Mm. Mm. Okay.
Kuna makaburi ya watu wapo pale waliozikwa kwa pamoja na mengine walizikwa moja moja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kabila hili kwa kweli lilipigana, lilichangia sana kupatikana kwa uhuru kwa nchi yetu ya Tanzania.
Mm. Okay. Bwana hongereni sana. Lakini wakati tunasafiri nimepita maeneo mengi ya Tanzania, sehemu nyingi kuna nyumba za nyasi. Lakini katika wilaya yako hii chifu, sijaona kama kuna nyumba ya nyasi. Naona kama nyumba zote wameezeka bati. Vipi uchumi wao uko juu sana ni au kwa sababu ni wakulima?
Nafikiri wilaya yetu ya Ludewa hasa mkoa wa Njombe,
Mm. Mm. Mm.
kwa kweli tumebahatika kupata viongozi wakubwa katika nchi hii.
Mhm. Okay. Okay.
Wamehamasisha sana maendeleo na wapigania uhuru walitoka pia katika eneo hili la Ludewa.
Mm. Okay.
Kuna wanasiasa mashuhuri ambao walitoka wilaya hii ya Ludewa, tukianza na Horace Kolimba ambaye alikuwa katibu mkuu wa CCM Taifa, alitoka katika wilaya hii.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo alihamasisha sana maendeleo.
Okay.
Lakini pia tukawa na naibu spika wa bunge Mathias Kihaule, anatoka kijiji hiki ambacho tupo sasa, ambaye ni marehemu, naye alihamasisha sana maendeleo katika nchi hii.
Mm. Mm. Okay. Okay. Mm. Mm. Okay.
Lakini tulikuwa na Dr. Professor Chemponda, pia huyo alikuwa ni naibu waziri wa fedha, aliishi katika maisha haya.
Mm. Mm.
Lakini pia tunao wanasiasa wa vyama vingine vya siasa kama DP ndio imeanza katika wilaya hii, ambaye ni Mtikila, mchungaji Mtikila anatoka katika wilaya hii.
Mm. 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 Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo pia kanisa Katoliki katika jimbo hili la Njombe ndio kanisa la kwanza mama katika kijiji hiki, lakini kanisa la kwanza Anglican lipo Manda katika wilaya hii.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo dini na viongozi wakubwa walihamasisha sana maendeleo.
Okay.
Kwa hiyo katika wilaya yangu hii, katika utawala wangu wa kimila, ni nyumba chache ambazo zipo nyumba za nyasi, ni wale wanaoienzi mila hasa kwenye bweni.
Mm. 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 Mm.
Kwenye bweni maana vijana waliokuwa chini ya miaka 18 wanakuwa kwa pamoja kwenye bweni, na hili bweni linajengwa kwa nyasi.
Mm. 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 Mm.
Lakini hata kama mlivyofika kwangu hapa mnaona ni nyumba yangu hii imejengwa tofali, lakini ya mila najenga kama mila, lakini huko tunajenga nyumba za kisasa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo hata uchumi kwa kweli wilaya ya Ludewa kiuchumi kidogo watu wanakazana sana kulima sana na wanafuata sana, wanauelewa na wanajitahidi kutekeleza sana wanajitahidi kutekeleza maagizo ya serikali kwa sababu viongozi wakubwa wengi wametoka katika wilaya hii.
Mm. Mm. Wanauelewa. Mm. Okay. Bwana mtazamaji, nadhani unaona ni wilaya ambayo ilichangia upatikanaji wa uhuru katika kupigana vita, lakini pia umeona viongozi wakubwa na mashuhuri pia wametokea katika wilaya hii, lakini pia umeona ni jamii gani inapatikana katika wilaya hii. Tumeambiwa ni kabila la Wapangwa, Wakisi, lakini pia na Wamanda. Na ili kabila la Wapangwa ndio limechukua nafasi kubwa sana katika wilaya hii ambalo lipo katika tarafa tatu. Wamesema ni kabila ambalo linajihusisha na ukulima sana sana, lakini pia ufugaji. Na yeye pia ni chief ambaye amesema kwamba ndo anaongoza hizi kabila zingine hizi Wakisi pamoja na Wamanda. Amesema kuna sub chiefs ambao wapo kule wanaendelea kuongoza jamii, lakini pia yeye ndo mwenyekiti. Lakini pia katika nyanda za juu kusini, mikoa ya nyanda za juu kusini, yeye ni katibu ambaye kuna mwenyekiti wake. Nadhani mtazamaji, tulikuwa hatuyajui hayo yote, lakini tunaendelea kujifunza kwamba.